Asasi za kiraia zinazopambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto Zanzibar zimetiwa moyo na hatua zilizochukuliwa na ofisi ya Mufti Zanzibar kwa kuifungia madrasa ya Ridhaa Rasuli iliyopo Jang'ombe, mkoa wa Mjini Magharibi, baada ya kutuhumiwa kufanyia udhalilishaji wanafunzi wa madrasa hiyo. Afisi hiyo ya Mufti kupitia katibu wake Bwana Khalid Ali Mfaume ilikataza walimu wa madrasa hiyo kusomesha katika madrasa nyingine yoyote ile. Asasi za kiraia zimekuwa zikifuatilia kwa makini na ukaribu zaidi mwenendo wa makosa ya udhalilishaji nchini, ikiwemo kutoa elimu na kusaidia hatua za kisheria wahanga ambao kwa muda mrefu imegundua baadhi ya walimu wa madrasa kuhusika kwa namna moja au nyingine. Asasi za kiraia zinaamini kuwa walimu wa madrasa ni watu wazuri sana na wenye maadili mazuri na wanaoamrisha matendo mema kwa watoto na jamii kwa ujumla. Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya walimu ambao wanatumia vibaya nafasi zao. Hivyo ni muhimu kuwafungia na kuwapeleka katika vyombo husika ili kuendeleza mustakabali mwema wa taifa letu. Hivyo asasi za kiraia zinaomba ofisi ya Mufti kuendelea kuzipitia na kuzikagua madrasa nyingine ambazo bado zinaendelea kufanya vitendo vya udhalilishaji Unguja na Pemba. Zinaomba ofisi hiyo kuweka mkakati maalum wa kuhakikisha kuwa walimu hao hawaajiriwi katika madrasa nyingine zozote na jamii pia inakuwa na uelewa wa walimu hao. Pia zinaomba tuhuma hizo zifikishwe katika vyombo husika ili sheria iweze kuchukua mkondo wake na kukomesha vitendo hivyo vya udhalilishaji dhidi ya watoto wadogo ambao huathiri mpangilio mzima wa maisha yao. Zaidi ya watoto 20 wameripotiwa katika matukio mbalimbali kuwa walifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na walimu wa madrasa wa vyuo mbalimbali vya Unguja na Pemba katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa mujibu wa tafiti zilizotolewa katika kipindi maalum cha redio Jamii ya Micheweni kisiwani Pemba hivi karibuni, imesema kwamba katika shehia za Chimba kisiwani Pemba watoto 15 wameharibiwa na walimu wa madrasa mbalimbali zilizopo katika kisiwa hicho. Pia imetajwa walimu hao wanatuhumiwa kuendeleza vitendo vya udhalilishaji akiwemo walimu mbalimbali kutoka Konde, Matangatuani na Shumba Vyamboni. Pia Mihongani na kijiji cha Chanjani Konde. Kwa upande wa kisiwa cha Unguja, asasi za kiraia zimerekodi matokeo zaidi ya matano ya udhalilishaji ambao walimu wa madrasa katika maeneo tofauti ikiwemo Kisauni na Magogoni na Kitope. Hivi karibuni kesi mbili za udhalilishaji zimetolewa hukumu zilizokuwa zikiwakabili walimu wa madrasa. Mahakama ya Mkoa Vuga, Mkoa Mjini Magharibi, imetoa adhabu kwa walimu kwenda jela kwa kipindi cha miezi 6. Pia mahakama ya Mkoa Chake Chake, Mkoa Kusini Pemba, imemhukumu mwalimu ambaye mwenye umri wa miaka 18 kwenda jela kwa miaka 12. Asasi hizo zinaona kuwa walimu wa madrasa ni kama binadamu wengine, wanaweza kuwa wana mapungufu yao, na hivyo ni vizuri pia kuwekewa mwongozo na kuchukuliwa hatua pale wanapokosea. Tamko hili limetolewa na Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Jumuiya ya Wanawake Wenye Ulemavu JUAUZA, Mtandao wa Jinsia Zanzibar ZGC na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, wakiwemo Mkurugenzi Jamila Mahmud wa ZAFELA, mwenyekiti wa JUAUZA Bi Salma Saadati, mimi mwenyewe Asha Abud na mkurugenzi wa TAMWA Dr. Mzuri Isa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.